حي على العزاء، قد قامت الصلاة. حي على العزاء، قد قامت الصلاة. يؤمنا الحسين والصلاة بكربلاء، يؤمنا الحسين والصلاة بكربلاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlul Bait alayhimus salam ndio wanaojua tafsiri sahihi ya Uislamu na tafsiri sahihi ya Qur'anil Karim. Midomo mingi itajitokeza, midomo ya wanafiki na midomo ya wale ambao tayari wana maradhi katika vifua vyao. Nilikwambieni mapema, watu kama kina Moroni na genge lake ambalo ni watu ambao wanatafuta kiki kwa kuutumia ushia, wanatafuta umaarufu kwa kuuzungumza ushia ambao hawautambui wala hawaujui. Wameanza kuzungumza juu ya funga ya Ashura katika masiku haya ya kuuawa kishahidi imamu wetu watatu Al-Husaini alayhi salam. Tunawaambia kwamba laiti ingekuwa mnajua hata hivyo vitabu vyenu, haya ya kufunga Ashura au ya kutokufunga Ashura ni mambo madogo sana, ni mambo ambayo yamepitiwa na wakati na maimamu wetu walikuwa wanayajua. Kwa mujibu wa riwaya zenu, hata mtukufu Mtume alikuwa hii funga ya Ashura haijui, bali alikwenda Madina akawaona Mayahudi wanafunga funga hii. Ni Mayahudi ndiyo waliomtambulisha mtukufu Mtume juu ya funga ya Ashura. Kwa hivyo tunakuachieni makabrasha yenu haya ambayo mnadai kwamba mtukufu Mtume alikuwa hajui, akakumbushwa na Mayahudi, wakati Qur'an al-Karim inamuita Mtume innama anta mudhakkir, hakika si lingine bali wewe Mtume, wewe ndiye mkumbushaji, wewe ndiye mkumbushaji, wewe ndiye unayekumbusha watu. Lakini katika kisa cha kufunga siku hii ya Ashura tunaambiwa ni Mayahudi ndiyo waliokukumbusha kwa mujibu wa riwaya za Ahli Sunna wal Jamaa, riwaya za Bani Umaya ambazo Moroni na genge lake wanaziona kama kwamba ndiyo msahafu na ndiyo kwamba na ndiyo maana washasema kitu cha maana hapo mbele ya Mashia. Sasa katika riwaya zenu hizi za Sahihi Muslim au Sahihi Bukhari kama mnavyosema, kuna riwaya ambayo iko katika Sahihi Muslim, najua hamjaiona au kama mmeiona hamkuifahamu kwa sababu fahamu zenu ndiyo fahamu za samaki, samahani kutumia ibara hizi, lakini ndiyo ukweli wenyewe. Kuna riwaya ambayo ana Aisha imepokewa na bibi Aisha ambaye mnadai ni mama yenu, lakini mama yenu akisema hamumsikilizi. Hasa mtu ambaye hamsikilizi mama yake atamsikiliza nani tena? Anasema ana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema bibi Aisha, kanat Quraishun tasumu Ashura fil jahiliya, Makureishi walikuwa wakifunga funga ya Ashura katika jahiliya. La ajabu ni kwamba mtume wetu mtukufu Mtume alipokwenda Madina alikuwa hajui juu ya funga ya Ashura mpaka alipoona Mayahudi. Sasa ukakasi uliomo katika vitabu vyenu, mjaribu kuondoa huu ukakasi kwanza kabla ya kuzungumza habari ya ushia. Tatizo lenu ni kwamba mnabwetua midomo bila ya kujua nini mnakisema, mmefilisika kiakili kiasi hiki. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu, mpaka mtume alikuwa akiifunga hii funga ya Ashura alipokuwa Maka. Lakini riwaya zenu nyingine zinapingana na ibara hizi za Sahihi Muslim, zinasema kwamba mtume alikuwa hajui, aliwauliza Mayahudi, mnafunga kwa nini siku hii? Falamma hajara lal Madina, alipohama Madina, swamahu, mtume aliendelea kufunga, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha watu waifunge. Falamma furidha shahru Ramadhana, hapa ndipo inapokuja kisago kwa nani? Kwa Moroni na genge lake. Mashia hawafungi Ashura we, hawafungi Ashura we, hawafungi kwa ajili ya Imam Hussein we, wanasema maiwe siku aliolewa Imam Hussein hawafungi we. Akili mgando, akili mgando tunaendelea kuziona. Kwa hivyo riwaya yenu ya Sahihi Muslim, riwaya nambari 1125, iangalie vizuri hiyo shekhe. Unaona? Inasema falamma furidha shahru Ramadhan, ilipofaradhisha shahri Ramadhan, qala, mtume akasema, man shaa samahu wa man shaa tarakahu, anayetaka naendelee kufunga, asiyetaka na iache. Kwa hivyo ikiwa mashia wameamua kuiacha si kwa maamri ya mtume, tunafata amri ya mtume. Sasa haya makelele yenu haya ni ya nini? Ujinga ujinga huu ambao unaendelea kila siku ni wa nini? Au ndio mnatafuta kiki na kujulikanwa? Kwa hivyo tunakuwekeni riwaya zenu hizi mzijue vizuri kabla ya kuja kuwalaumu mashia kwa kuto kufunga siku ya Ashura. Kwa hivyo sisi tunaungana na Sahihi Muslim kwamba funga ya Ramadhani imefuta funga ya Ashura. Anayetaka anafunga, asiyetaka hafungi.
Anayefunga halaumiwi na aliyekataa kufunga halaumiwi. Kwa hivyo makelele yenu haya hayana maana yoyote, mnapoteza wakati tu. Naam. Haya, riwaya hii pia imepokelewa na Imam Bukhari ambayo ni riwaya ya 4504. Naona na rawi ni huyo huyo Bibi Aisha ambaye ni Ummul Mu'minin, asema kana yaumu Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa Ashura ni funga ambayo Makureish wanaifunga katika jahiliya. Hatujui kwa nini Makureish walikuwa wakifunga funga ya Ashura katika jahiliya, hatujui. Na Mtume alikuwa ni Quraish, lakini hakuijua funga hii mpaka alipokwenda wapi? Madina. Na riwaya inasema na Mtume alikuwa akifunga Madina. Sasa huu utata huu inabidi mje muwaeleze watu kwa nini utata wote huu ambao mnauzungumza katika riwaya zenu. Mara Mtume hakuwa hajui, akauliza Mayahudi kwa nini mnafunga. Mara Mtume alikuwa akifunga tangu Maka. Sasa ingekuwa anafunga tangu Maka, alipokwenda Madina si angeendelea kufunga bila kuwauliza Mayahudi? Wallahi mnatukanganya sana kwa hakika. Walau kana kul law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sema laiti isingetoka kwa asiyekuwa Allah basi wangekuta ndani yake ikhtilafu nyingi. Na ndio hizi tunazoziona katika hizi riwaya zenu ambazo mnaziona kuwa ni sahihi. Falamma qadima al-Madina samahu wa amara bisiyamihi. Bukhari pia anasema alipofika Mtume Madina alifunga na akaamrisha kufunga kwake. Falamma nazala Ramadhan, iliposhuka Ramadhan, kana Ramadhanul faridha, Ramadhani ikawa ndio faradhi. Waturika Ashura, Bukhari anasema na Ashura ikaachwa moroni. Waturika Ashura, na Ashura ikaachwa. Fakana man shaa samahu wa man shaa lam yasumhu, ikawa anayetaka anafunga na asiyetaka hafungi. Sijui akili zenu ziko wapi nyinyi mnaojiita kwamba ni mashehe wa Ahlu Sunna wal Jamaa ambao mko hapa kuzungumzia ushia msioujua. Kwa hivyo nakuwekeeni hizi riwaya zenu mbili ya Bukhari na Muslim ambao ndio masanamu yenu mawili, wakisema huenda mkawaamini mkawaacha mashia waendelee kutokufunga siku ya Ashura. Tukizijadili riwaya zetu hapa, hata hizo riwaya zimezungumzia haya haya. Katika mwezi huu wa Muharram inshallah tunachukua maneno yenu ambayo mnayatoa huku na kule, tunakufanyieni mnakuwa ni ubao wa kufundishia wengine inshallah. Naam, ndugu Waislamu, katika mnasaba huu wa harakati za Imam Hussein alayhi salam na namna harakati hizi zilivyofichua wanafik na Ghadir Khum, riwaya ya Ghadir Khum na aya ya Ghadir Khum ambayo ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaik min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Hii ndiyo ayatul Ghadir, yani katika siku ya Ghadir Khum, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anarudi katika hija yake kwenda Madina, aliposimama katika eneo hili la Ghadir Khum, aya hii ilishuka kumwambia mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama afikishe ujumbe huu wa kuwatangazia umma kwamba Ali ndiye mrithi wake na kwamba Ali ndiye maula na ndiye walii wa Waislamu baada yake yeye. Naam. Kwa hivyo aya inasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik. Iko wazi hii aya ambayo ni ayatul Ghadir tunaiita sisi, na ambayo iko katika surati Al-Maida aya ya 67 inasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, kama hukufanya hilo, fama ballaghta risalata, utakuwa hukufikisha ujumbe wake. Wallahu yasimuka minan nas. Ibara hii yaonesha wazi kwamba kulikuwa na tishio kubwa kumtangaza Imam Ali kama riwaya zinavyoonyesha, kwa sababu kabla ya kushuka kwa aya hii watu wengi walikuja kulalamika, Ali we, Ali we, Ali kafanya hivi we, Ali kafanya hivi we, kwa maana ya kwamba Ali alipopelekwa kule Yemen na watu wakasilimu na ngawira zikapatikana, Ali alichukua jari ya kijana kazi hivi kijakazi, basi watu wengine roho zikawatoka, na Ali aliwakataza kutumia vipando vile vya wanyama ambao walikuwa ni sehemu ya ngawira mpaka ngawira zile zigawiwe. Huwezi kutumia kitu ambacho kimechukuliwa ngawira kabla kugaiwa, wewe unataka na wewe ukitumie ukipande. Imam Ali aliwakataza na walikasirika, na hiyo ndio tunaosema kwamba marhala ya Imam Ali Ilikuwa ni marhala ya interpretation, ta'wil, kufasiri, kueleza Uislamu. Kwa hivyo alivyowakataza baadhi ya masahaba kutumia ngamia wa sadaka kabla hawajagawiwa, naona ikawa ni matatizo makubwa. Ali we, Ali we, wakawa wanasononeka katika roho zao. Wengine wakasema tu la in wajadna rasul, tutakapokwenda kumuona mtume, au la laqina rasul la nashtakianna an Ali, tutamshtaki Ali juu ya Ali, tutamwambia juu ya Ali kwamba Ali kajichukulia kijakazi, mbona yeye kachukua kijakazi sasa, mbona sisi hatukataza? Kwa hivyo nongwa zilipokuwa nyingi, ndiyo mtukufu mtume akawatangazia watu kwamba huyu ni walii. Kwa hivyo kama ni walii, anafanya yale ambayo anayaona ni sahihi, na hamna haja nyinyi kuwa na gugu la roho kumshtaki Ali kila wakati. Naona Mtume akawaambia mara tatu, madha turiduna min Ali, hivyo mnataka nini nyinyi kwa Ali? Madha turiduna min Ali, hivyo mnataka nini nyinyi kwa Ali? Madha turiduna min Ali. Kwa masuala haya haya ambayo Mtume aliwauliza mabwana wale masahaba, masuala haya haya leo tunawauliza hawa wanaosononeka hawa katika mashekhe wa Ahlusunna wal Jamaa, madha turiduna min Ali, hichi mnachokitaka kwa Ali ni nini? Twambieni. Kwa hivyo aya hii iliposhuka, bwana Mtume akaambiwa wallahu yasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda na shari za watu, usijali, fikisha ujumbe huo. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawaongoi wale ambao ni makafiri. Kwa hivyo tofauti kubwa sana iliyopo leo ni wale ambao walitii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale waliasi tamko la Mtume la siku ya Ghadir. Kwa hivyo makelele yote hayo nayoyaona we yakizungumzwa leo ni kutoka kwa wale waasi wa ujumbe na maamrisho ya mtukufu Mtume ya siku ya Ghadiri. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tuliisema ya surati Fatir, tukianza na aya ya 31 ya sura ya 35 na aya ya 32 ya sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema walladhi auhaina ilaika minal kitabi, yale tulikuteremshia wewe Muhammad, minal kitabi, ndani ya kitabu hichi, kutoka katika kitabu hichi, huwa alhaqu, hiyo ni haqu, musaddiqan, lenye kusadikisha lima baina yadayhi, yale yaliyoko mbele yake. Inna Allaha biibadihi la khabirun basir, Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni mwenye habari zote na mwenye kuona. Sasa habari za Qur'ani zimeshaelezwa hapa katika aya hii ambayo tumeisoma kwamba ni ufunuo ambao ulipelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na kwamba ni haki yenye kusadikisha yale yaliyoko mbele yake au yaliyoko baina yake. Kisha Mwenyezi Mungu katika aya ya 32 anaendelea kusema thumma, na mnajua kazi ya thumma ni nini katika ilmu nahau. Naam, naam. Kwa hivyo mnajua kwamba thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, na mnajua nini kazi ya atfu hii ya thumma, harfu atfu yadullu ala tartib ma'a tarakhi fi zamani ay bimuhlatin. Naam, kama ilivyo katika aya Mwenyezi Mungu, wallahu khalaqakum min turabi thumma min nutfatin, inaendelea pale pale, yaelezea marhala tofauti. Kwa hivyo katika marhala ya kwanza Mwenyezi Mungu asema tumekuteremshia kitabu, walladhi auhaina ilaika huwa alhaqu, ni haki hiyo itokayo kwa Mola wako. Naam, kisha akasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Naam, kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tumewateua miongoni mwa waja wetu. Qur'ani haisemi kwamba waliopewa mirathi ya kitabu ni Waislamu wote. Kila Muislamu anatakiwa aamini Qur'ani na afuate Qur'ani, lakini kuna waja maalumu ambao wameteuliwa wakapewa hii Qur'ani kwamba ni mirathi yao ya kuitetea, ya kuifundisha na kuisimamia. Ndiyo tunasema ni Ahlul Bait alayhimus salam, kwa sababu katika aya yenyewe kuna ibadi wa aina tatu wameelezwa humo ndani. Aya yenyewe inajieleza, faminhum dhalimun linafsihi, miongoni mwa hao waja wako ambao ni madhalimu wa nafsi zao, na hawa wameshatolewa kabisa. Ikiwa wewe ni dhalim, utapewaje kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa ni mirathi yako? Wewe ni dhalim tayari. Ndio maana yake Nabii Ibrahimu alayhi salam akawatoa hawa madhalim tangu katika zama zake, akasema la yanalu ahadi dhalimin. Ahadi gani? Ya hiyo kurithishwa uimamu na kurithishwa wilaya na kurithishwa utawala na kurithishwa usimamizi wa dini ya Mwenyezi Mungu. Madhalimu wako nje ya swala hili. Pamoja na haya tunayoeleza kinaga ubaga, watatokezea mashehe wasakifa ambao akili zao ni mgando, hawatuelewi. Tunarudia rudia haya kila siku. Kwa hivyo wafaminhum dhalimu li nafsi, hawa hawamo. Wa minhum muqtasid, hawa wako halfway Njia panda, wanatenda mema na mabaya. Hawa pia hawamo, wametolewa na Suratu Tauba. Naam, Suratu Tauba inasema wa akharuna khalatu amalan salihan wa ukhra sayyi'a, wengine wamechanganya mema na mabaya, hawa pia hawamo. Aya zinaendelea kuwatoa, unaona. Halafu anakuja wa minhum sabiqun bil khairat, na miongoni mwao kuna wale ambao ni sabiqun bil khairat. Aya hiyo ambayo imewatoa hao, wa minhum muqtasid, ambao wako halfway njia panda, wanatenda mabaya, wanatenda mema. Mwenyezi Mungu amewatoa katika Surati Tauba aya 102, anasema wa akharuna atarafu bidhunubihim, wengine miongoni mwao hao waja wa Mwenyezi Mungu wamekiri madhambi yao, khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, wamechanganya amali nzuri na nyingine amali mbaya. Asallahu an yatuba alaihim, penda Mwenyezi Mungu akawasamehe, inna Allah ghafur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Lakini hawa ndio washatolewa, hawawezi kurithishwa kitabu watu ambao ni watenda madhambi. Naam. Ama kismu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza, wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao kuna wale ambao wanakimbilia kutenda mema, wako mbele, foremost katika kutenda mema, wako mbele katika kutenda kheri mema, biidhnillah, kwa idhini ya Mola wao, kwa maana ya kwamba watu hawa wako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo ni Ahlul Baiti alayhimus salam, ambao Mwenyezi Mungu amesema la yamassuhu illa almutahharun, kuonesha kwamba kitabu hiki Qur'an al-Karim fi kitabin maknun, katika kitabu ni maknun, kimefunikwa siri yake. Naam, kuonesha kwamba la yamassuhu illa almutahharun, hakuna anayeweza kukigusa hichi na kukitafiti na kukijua vizuri isipokuwa wale ambao wametoharishwa. Waliotoharishwa ni katika wale waliotoharishwa katika surati Al-Ahzab, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, kuonesha kwamba hapa anataja Mtume, Imam Ali, Imam Hasan, Fatima, Imam Hussein alayhim salam. Watu ahlul kisa wanatajwa hapa, Mtume mwenyewe, Imam Ali, Fatima na Imam Hasan na Imam Hussein. Hawa ndio mutahharuna nasi ya surati at-Tathhir na kwa hadithi al-Kisa ambayo ni maarufu. Naam. Kwa hivyo anasema wa minhum sabiqun bil khairat, hawa sabiqun bil khairat ni ahlul bait alayhim salam. Naam. Na kwa maana hii ni kwamba wao wanakuwa ndio sabiqun bil khairat biidhnillah, dhalika huwa al-fadlul kabir. Sabiqun bil khairat, Imam Ali alayhi salam anadai hivi, anasema sallaitu thalatha qabla an-nas, na katika riwaya sallaitu sab'a sinina qabla an-nas, nimesali nyuma ya Mtume miaka 3 na miaka 7 kabla ya watu wengine. Wa ana siddiqul akbar, mimi ndiye mwenye kusadikisha mkubwa, ndiyo siddiqi mkweli mkubwa. Ona, wa ana al-faruq al-a'zam, na mimi ndiye mwenye faruq, mwenye kufarikisha baina al-haq wal batil. Wala yad'ihi illa al-kadhab, hadai vyeo hivi viwili kwamba yeye mtu ni siddiq au al-faruq isipokuwa kadhab, isipokuwa muongo. Kwa hivyo as-sabiquna as-sabiquna, ukitaja hao sabiquna sabiquna, huwezi kumtoa Ali, huwezi kumtoa Fatima, huwezi kumtoa Hasan na Hussein. Ni katika sabiquna sabiqun, watu ambao aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeshuka katika nyumba yao, nyumba ya Bibi Khadija alaiha salam. Na Ali amelelewa na Khadija na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Atakuwaje? Atakuwa nani ambaye ni sabiquna kabla ya Ali bin Abi Talib alayhi salam, kabla ya Khadija alayha salam, kabla ya Mtume alayhi salawatullahi wasalamu alayhi, wa kabla Fatima az-Zahra? Haya ndio tunasema kila wakati, lakini wengi wana akili mgando, hawataki kuelewa haki hii. Kwa hivyo thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, ndio hao wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, dhalika huwa alfadlul kabir. Hiyo ndio fadhila iliyokuwa kubwa sana. Kwa hivyo hapana shaka kwamba kitabu hiki cha Qur'ani, marhala interpretation, marhala hii ya mwisho baada ya kufa kwa Mtume, ya kuifanyia tawili Qur'ani na kuishi Qur'ani na kuitumikia Qur'ani na kuitandika Qur'ani, kuifuata Qur'ani, ilikuwa ni kwa hekima hizi za Ahlul Bait alayhim salam, na ndiyo hasa watu wenye kuzijua tawili za Qur'an al-Karim. Ndio tutakuta kwamba Imam Ali aliishi namna gani katika zama za Abubakar na Umar, Imam Hasan aliishi namna gani katika zama za Muawiya na wengineo, na Imam Hussein aliishi namna gani. Yote haya ni maelekezo ya Qur'an al-Karim kama walivyopewa Ahlul Bait alayhim salam. Naam, tunaendelea katika audio nyingine.